Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimependa kuweza kuwakumbusha wazazi au walezi, kuna kanuni ambazo kila mzazi ambaye anajua analea watoto au anamlea mtoto anapaswa kuishi nazo hizi kanuni katika maisha yake yote, ili aweze kutengeneza mtoto aliyokuwa bora, mtoto mwenye akili, mtoto atakayekuwa ni mwenye mafanikio makubwa katika maisha yake duniani na akhera, lakini pia mtoto mwenye adabu au mtoto atakayeweza kumsaidia mzazi maisha yake ya duniani na kesho akhera, akawa hana dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wazazi ambao wanalea watoto kwa njia ambazo ni sahihi, ambazo ameelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wapo pia wazazi ambao wameteleza, yani naweza kusema wakajisahau namna gani ya kuweza kuwalea watoto wao. Zipo kanuni ambazo wanazisema watu wa psychology, yani ilmu nafsi tarbawi, wanaweza kutufahamisha ni namna gani mzazi anaweza akaishi na mtoto wake vile ambavyo inatakiwa na akaweza kupata kizazi kilichokuwa kizuri chenye manufaa na yeye duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, kanuni ya kwanza kabisa ambayo mzazi anapaswa kuifahamu, kwanza kabisa an yuamila au an nuamila abnaana, sisi ambao ni wazazi labda kusema hivyo kwamba an nuamila abnaana hasba marhalatihim al-umriya, ni mtu au mzazi au sisi tuweze kuwatendea wale watoto zetu namna ambayo inaendana kulingana na umri wao kulingana na umri wao vile namna ulivyo. Kwa hiyo ikiwa kama mtoto ni mdogo sana, huwezi kusema umtendee vitu ambavyo unaweza ukamtendea mtu mwenye umri wa miaka 10 au ana umri wa miaka 20, ni tofauti. Kwa hiyo lazima kila mtoto ufanye umtendee mambo kulingana na umri wake unavyokwenda. Na hayo ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wa fil hikmati almashhura, sasa katika hikma ambayo inajulikana sana tunafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la'ib waldaka sab'a wa adibhu sab'a wa sahibhu sab'a. Marhala hizi tatu, kanuni hizi tatu au hikma hizi tatu ambazo kila mmoja au katika wazazi wanapaswa kuzichukua na kuziweka katika maisha yao, wajue wanatakiwa kutaamali vipi na watoto wao. Kwanza kabisa tunaambiwa la'ib waldaka sab'a, cheza na mtoto wako mara saba. Nitakuja kufafanua namna gani mtu anatakiwa acheze naye mara saba mtoto wake. Wa adibuhu sab'a, lakini na umwadabishe mara saba. Na pia anasema wasahibuhu sab'a, na umfanye mwanao kuwa ni wa karibu yako takriban mara saba. Sasa kwa nini ni mara saba mara saba imetajwa hivi? Si kwamba eti umchukue mwanao labda ucheze naye eti nacheza naye mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba. Hapana. Anasema kwamba tunaelezwa katika masala haya kwamba alwaladu yamurru bi thalathi marahil, mtoto huwa anapitia hatua takriban tatu. Likulli marhalatin taamulun khasun biha, na kila marhala au kila hatua inayo namna yake ya kuweza kufanyaje kuishi naye huyo mtoto, ambazo katika hizo namna ya kwanza kabisa sema marhalatul ula, namna ya kwanza ndio nimezieleza hapo juu, laib waldaka sab'a, cheza na mtoto wako mara ngapi? Mara saba. Sasa inatafsiriwa kucheza na mtoto mara saba ni vipi? Ai hatta sinna sab'a, yani ucheze na mwanao kuanzia ule mwaka wa kwanza aliyezaliwa, katimiza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka wangapi? Mpaka wa saba. Na ushahidi wa hili angalia katika maskuli au katika mashule mengi, ukiangalia katika zile wanasema taratibu zao walizoziweka kwamba mtoto anatakiwa kuanza darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 5 au 6 au 7, na wengi wao huwa wanaweka kuanzia miaka 5. Kwa nini wanaweka kuanzia miaka 5? Miaka 5? Kwa sababu tayari mtoto ameanza kujitambua, kuelewa, anaweza akaenda chooni, hatachukua muda mrefu kuweza kufahamu kile atakachofundishwa. Na wengi wao pia wakaweka miaka 7, na ukiangalia maskuli mengi sana wameweka miaka takriban miaka 7 ili mtoto aje na miaka 7 kwamba tayari kaisha toka katika ile marhala ambayo mzazi alikuwa anacheza naye, sasa anaingia katika marhala ya pili ambayo ni waadibu saba, mhadabishe mtoto akiwa na umri wa miaka mingapi? Mwadabishe mtoto akiwa na umri wa miaka kwa muda wa miaka 7, yani kuanzia 7, 8, 9, 10 mpaka miaka 14, kwamba mtoto anatakiwa aweze kuadabishwa. Sasa ndugu yangu, Kanuni hizi inatakiwa kila mmoja aweze kuzifikia. Kwa waliposema kwamba marhala ya kwanza ambazo katika hizo marhala tatu anazopitia, hatua tatu anazopitia mtoto, ya kwanza ni laibuhu saba, ucheze naye kwa muda wa miaka 7. Mtoto wako mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa saba ucheze naye. Na baada ya hapo akasema hiya marhalatu lahwi wallu'bi walbaraa. Na hatua hii ambayo ni ya wewe kucheza na mtoto, kwa nini imewekwa kwamba ucheze naye kwa muda wa miaka 7? Kwa sababu huwa ni hatua ya mtoto kuwa anapenda sana mambo ya upumbao. Mtoto anakuwa anapenda yale mambo ya, anapenda kucheza, lakini ni muda ambao mtoto hawekwi katika hatia ya aina yoyote. Huo ndio muda ambao mtoto anatakiwa kucheza, ucheze naye. Anapenda michezo, mtoto anapenda yale mambo ya yani mambo ya yale ambayo yeye anamfurahisha, lakini ni muda ambao mtoto hawekwi katika hatia ya aina yoyote, kwamba akifanya jambo katika malezi, katika zile hatua za kuweza kumlea mtoto, si kumkemea kwa ukali, kwa sababu tayari utamjengea kitu ambacho yeye atakuwa ni mtu wa hasira, atakuwa ni mtu wa kuamua maamuzi anapojisikia yeye na asiweze kuwa na adabu. Sawa? Kwa hiyo pia anasema haithu la yustamalu uslubu dharbi wal hirman. Katika muda huu ambayo mzazi anacheza na mtoto wake kwa muda wa miaka 7 ni muda ambao haitumiki njia ya kumpiga kwamba amekosea unapiga, amekosea unamgonga, hapana. Sawa, wala haitumiki njia ile ya kumharamisha, yani kumkataza, kama vile mtu labda mtoto anashika karatasi acha kwa ukali, hapana. Mtu anaona tayari unakuwa unamfokea, hapana, haifai kama hivyo. Ndio tunapata maelekezo kwamba illa fi nitaqin dayikin, isipokuwa ataweza kukatazwa jambo kwa upole kabisa. Ataweza kukatazwa jambo kwa kutumia njia ambayo ni ya upole au ndogo ambayo itaweza anaweza kujua taratibu kwamba nisifanye hili na nini, kwa mapenzi ya mzazi au kwa mapenzi ya wazazi ambao wanawalea watoto. Walakin bitawjihi ila aladati alhasana, lakini itakuwa ni kwa ajili ya kuwaelekeza katika kuwa na tabia nzuri, na hiyo ndio njia ya msingi. Wakati kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sasa angalia, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yudaibu al-atfala, alikuwa yani yalabu maahum, anacheza na watoto, na au alikuwa anawabembeleza watoto, wayuamiluhum bilhubbi, lakini pia alikuwa akiwafanyia mambo ambayo ni mazuri, alikuwa akiwafanyia kwa mapenzi kabisa. Jambo lolote alikuwa akilifanya kwa kuwapenda na anataamali nao, anaishi nao kwa kuwapenda, warahmati na vile vile kwa huruma, washafaka, na huruma. Kwa hiyo ukiangalia sasa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anajifunza kwamba kumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi na watoto kwa kuwapenda, kwa upole na kwa huruma. Sasa ni jukumu la kila mzazi anaelea watoto katika hatua hii ya mwanzo, anatakiwa ajitahidi sana kuwalea watoto katika njia alizokuwa akipita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kupata watoto waliokuwa ni bora katika maisha. Wengi huwa wanakosea, wanachanganya hizi. Wakati wa mtoto anatakiwa wewe ucheze naye, unakuta mtu ndo ameubadilisha sasa, imekuwa waadibu saba, ameweka kwamba ni wakati wa kumwadabisha. Hapana, watoto wana hatua zao ambazo zinapaswa kuweza kufuata kama mafundisho yanavyosema, kama kanuni ilivyosema kwamba laibuhu saba, cheza na mtoto wako kwa muda wa miaka 7. Atakapofikisha miaka 7, hatua inayofuata anasema waadibuhu saba, na uweze kumwadabisha kwa muda wa kuanzia miaka 7 na kuendelea, maana mwaka wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 mpaka wa 14. Huo ni muda wa mzazi kuweza kumwadabisha mwanaye. Lakini pia hatua ya mwisho kabisa anasema wasahibuhu saba, unatakiwa umfanye mtoto kuwa ni rafiki yako, umfundishe mambo mbalimbali, umweke karibu yako aweze kupata yale mapenzi yako wewe kama mzazi kwa muda huo. Ina maana sasa ukiangalia mzazi anacheza na mtoto kwa muda wa miaka 7, mzazi anamwadabisha mtoto kwa muda wa miaka 7, inakuwa mingapi? 14. Ukijumlisha miaka mingine saba unakuja unapata takriban 20 na 21. Kwa hiyo hiyo ndio marhala ya kumfanya mtoto kuwa karibu na wewe, mtoto awe pamoja na wewe katika mambo yako. Utenge muda kwa ajili ya watoto wako ili uweze kupata salama duniani na kesho akhera, na utakuwa umetimiza jukumu lako wewe kama mzazi, na hautapata kizazi ambacho ni chenye hatari sana katika ulimwengu. Tujitahidi sana wazazi kuweza kuwalea watoto kwa kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tutaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Cha kukumbusheni tu ambacho kila mmoja anapasa akishikilie, jua ya kwamba kanuni za kushika wewe kama mzazi ni kwamba unatakiwa uweze kutaamali, yani kuishi na mtoto wako au na watoto wako kulingana na umri wao, na katika hikma ambazo zinafahamika kabisa unatakiwa kuzichukua na kuishi nazo, ni kwamba laib waldaka sab'a.
Cheza na mtoto wako kwa muda wa miaka 7, kisha baada ya kutimiza miaka 7 badilisha kanuni, wa adibuhu sab'a, na uweze kumwadabisha mwanao kwa muda wa umri wa miaka 7. Lakini pia mwisho kabisa wasahibuhu sab'a, na uweze kuwa na ukaribu na mwanao, umfanye kuwa mwanao ni rafiki yako kwa muda wa miaka 7. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.